Hangaika nao wala sitobishana nao.
George Ignatio Bandihai, napatikana Igunga, Tabora, Tanzania. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nakukaribisha katika nyimbo zangu. Mungu akubariki sana. Amen.
Mtazamaji unayetufuatilia hapa ni NYTV na hapa niko eneo la Igunga. Hapa niko katika mkoa wa Tabora na eneo hili linaitwa Mbagala B. Kuna Mbagala A, kuna Mbagala B. Na Dar es Salaam kuna Mbagala, lakini hii ni Mbagala B. Mbele yangu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na hiki ni kipindi maalum kabisa cha waimbaji wa nyimbo za Injili. Tutasikia safari nzima ya uimbaji, safari nzima ya yeye kuanza uimbaji mpaka hapa alikofikia. Tatueleza michakato mizima aliyoipitia na ninaamini kwamba kuna mengi yatakujenga. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za uzima?
Nzuri mtumishi wa Mungu.
Niko Mbagala hii ya Dar es Salaam au Mbagala ya Igunga?
Hii ni Mbagala ya Igunga.
Kwa nini ikaitwa Mbagala B?
Hata mimi sijui kwa sababu ikaitwa Mbagala B au kwa sababu gani ikaitwa Mbagala, sijui kwa sababu nilikuta inaitwa Mbagala.
Kwani wewe hapo una muda gani?
Mimi hapa huu ni mwaka wa 4 sasa.
Mbagala A iko wapi?
Huu ni hapa Mbagala A iko ng'ambo, inatengenezwa na barabara ya vumbi. Kuna barabara fulani hapa iko mbele hapa inatengenezwa Mbagala A na Mbagala B.
Aise, hongera sana. Niwapongeze, eneo hili ni kame. Mbona kumekaa kama Dodoma?
Hapa kwa kweli kiujumla ni nchi kame, kuna ukame. Ya, kuna ukame.
Kilimo kikubwa hapa nini?
Kilimo cha huku kikubwa ni wanalima alizeti, wanalima pamba, wanalima mpunga, wanalima choroko.
Sasa mpunga wanalimaje wakati sehemu hii ni kavu sana na ni kame mno?
Sio kwamba wanalima hapa kwa mazingira hapa, kuna sehemu tofauti ambazo wanalima mpunga, kuna majaruba ya mipunga.
Okay.
Yes.
Hapo nimekupata. Okay, kwa naye tufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV akutambue sasa, maana wewe sasa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hajajua ni nani anayezungumza naye, anaimba nini. Karibu.
Na mimi hapa mbele yenu, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimepata neema ya kumwimbia Mungu nyimbo za Injili. Jina langu naitwa George Ignatio Bandihai, naishi Igunga, Tabora.
Tukushukuru sana Bwana Ignatius. Hebu tupate sasa historia ya uimbaji. Ya nyumbani kwenu kuna waimbaji au tu wewe umeibuka kama wewe mwenyewe umetoka na singo yako yani, umetafuta channel ya wewe peke yako? Karibu.
Hapana, na namshukuru Mungu kwa sababu kwenye familia yetu Mungu ametupa vipawa vya uimbaji. Ametupa, kwa kweli ametupa vipawa vya uimbaji, isipokuwa ni namna tu ya maisha. Namna ya maisha, maisha yako chini. Kwa namna ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji inakuwa ni low sana, iko chini sana.
Okay.
Ni kwamba namna ya kuimba inakuwa ni changamoto kwa sababu mazingira yenyewe hayaruhusu.
Okay.
Uchumi wenyewe ni mgumu, maisha ni magumu. Kwa hiyo mimi kiujumla ni mwimbaji wa asili. Mungu amenipa uimbaji wa asili kwa sababu toka nimezaliwa nilikuwa mwimbaji wa nyimbo za asili.
Okay.
Nilikuwa mwimbaji wa nyimbo za asili, nilikuwa napenda kuimba sana, kurapu sana. Mathalan nilivyokuwa naona waimbaji wanaimba, nasikia waimbaji wanaimba redioni, nasikia waimbaji wanaimba, nasikia injili zinafanya, yani watu wanaimba kwa nguvu ya ajabu. Nilikuwa nasikia natamani sana kuwa mwimbaji. Lakini Mungu akanipa neema kwanza ya kuimba. Sema kwamba ni Mungu. Kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo za mataifa. Nilikuwa napenda kurapu sana. Bado nasoma shule, nilikuwa na rap sana.
Na huko shuleni una rap?
Niko shule ya msingi, nilikuwa na rap toka darasa la 3.
I say?
Nilikuwa napenda kurapu sana. Kwa hiyo nikawa ni mtu nayependwa shuleni kwa sababu ya kurapu. Niliwahi kutunikiwa hata zawadi. Sasa wakati huo nilikuwa napenda kuimba nikiwa shuleni. Naimba nyimbo za Kiingereza, naimba nyimbo za kubabia babia. Sijui Kiingereza lakini nilikuwa na babia babia. Kwa hiyo kwa staili watu wakanipenda sana. Sasa nilivyozidi kuendelea zaidi nikawa naenda kwenye matamasha. Nakumbuka siku moja nilipelekwa pale kwenye nane nane pale Bukoba mjini Kaitaba. Ilikuwepo nane nane siku ya maonyesho ya nane nane. Nikaenda kuimba pale. Walikuwepo wamekuja watu wa Movit Production kutoka Kampala. Sasa wakawa wanafanya mambo yao pale na mimi nikafika pale. Sasa wakasema tuonyeshe jinsi unavyo rap. Atakaye rap vizuri nitampa zawadi. Na mimi nikaenda nikasimama pale nikaanza kurap. Hivyo rap nilivyomaliza wakanipa zawadi, t-shirt nzuri ya Movit Production. Nikajisikia vizuri, nikawa naivaa ile t-shirt. Kwa hiyo nikajisikia vizuri. Kwa hiyo nilikuwa napenda kurap sana, kuimba sana mpaka kwenye ile sherehe ya kuhitimu darasa la 7 niliimba sana. Hata darasani nilikuwa naimba sana. Kwa hiyo kiujumla uimbaji wangu sio kwamba umeanza leo.
Okay.
Umeanza zamani.
Basi turudi sasa kwenye kiini. Sasa uimbaji sasa rasmi wa nyimbo za Mungu ulianzaje?
Ni kwamba kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuimba sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa nitoka kwenye mambo yangu ya tamasha tamasha ya kuimba imba huko nje na kuonesha onesha watu. Sasa niko nyumbani kwetu nimetulia, naonesha nyumbani kwetu nilivyokuwa nikifanya huko nje. Sasa kulikuwa kuna mchungaji mmoja anaitwa Emmanuel Gwayaka.
Huyo mchungaji yuko Mwanza kwa sasa. Ni mchungaji mwenye nguvu ya ajabu na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Alikuwa na rafiki yake na ndugu yake mdogo anaitwa Raymond. Hao watu ni Wanyarwanda, watu wa Rwanda. Sasa mimi nilikuwa naishi kule Bukoba vijijini, watu wale walikuwa wako tumepeana umbali kidogo, ni wako umbali kidogo na nyumbani kwetu. Sasa walikuwa ni watu ambao wanapenda kushuhudia Injili. Tembea nyumba kwa nyumba, wanashuhudia Injili, wanawashuhudia watu wanaokoka, wanamjua Mungu. Basi ikawa ni wanahubiri Injili. Sasa siku moja niko na nyumbani na rap humo ndani na milango imefungwa. Ghafla mchungaji akafika nyumbani kwetu usiku kama saa 2 za usiku. Sasa mimi niko nyumbani humo na rap ndani. Sasa yuko nje amesimama. Baada ya kumaliza kurapu ndo akagonga mlango. Odi odi, akafungua. Kufungua akaingia ndani. Na mimi nikawa nimeshanyamaza. Baadaye tukasalimiana tukamaliza. Ndio akauliza nani aliyekuwa na rap hapa? Wakasema ni huyu hapa. Kanitaja jina kwamba ni huyu hapa George kwa na rap. Mbona naona kama vile ni mtu mwimbaji mzuri sana. Inaonekana akimwimbia Mungu huyu akija kaokoka akaanza kumwimbia Mungu atakuwa na upako wa hali ya juu sana. Na huduma yake itakuwa ni kubwa sana. Sasa nilisikia hiyo nikajisikia vizuri kwamba kumbe nimetiwa moyo kwamba mimi naweza kuwa mtu mkubwa. Basi akanishuhudia hivyo akamaliza kama sasa unaonaje ukikubali kuokoka? Ili baada ya hapo Mungu akutengeneze uwe mwimbaji wa nyimbo za Injili na utakuwa mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Akasema inawezekana, akasema inawezekana. Nikasema basi nakubali kuokoka. Nikapiga magoti, nikaongoza ya toba, maisha ya wokovu ikaanzia pale.
Hongera sana. Kwa hiyo maisha ya wokovu yalianzia pale baada ya kuimba, mchungaji akaja, akasikia, akakutia moyo na wewe ukashika njia moja. Yes. Nikupongeze sana katika hizo hatua. Pengine baada ya kuanza sasa hizo hatua, process ya wewe sasa kuanza kuwa mwimbaji binafsi, kutoa nyimbo zako, ikawaje? Na umesema kwamba mazingira yenu yalikuwa ni magumu.
Sasa kwa sababu process zilikuwa ni ngumu na namna ya kuimba nyimbo zikasikika ilikuwa ni ngumu. Mathalan kule nyumbani kwetu Bukoba hakuna studio, hakuna chochote, vijijini kule ni vijijini. Sasa uwezo wa kurekodi nyimbo nilikuwa sina. Sasa mimi nilikuwa nilichokifanya nilikuwa ni mtu anayeimba, anajituma. Kwenye mikutano nilikuwa naimba kavu. Nasimama kwenye mkutano napewa mic naimba kavu. Naimba yani kusema kwamba naimba wimbo ambao hauna biti. Hauna biti. Naenda kwenye sherehe za harusi naimba. Naenda makanisani, natembelea makanisa naimba. Kwa hiyo nikawa na uwezo mkubwa wa kufanyaje, wa kuimba bila hata kutumia nini. Kwa hiyo watu wakawa wananipenda sana katika hiyo huduma. Maisha yakaanzia pale. Sasa baada ya kutoka huko nikaja huku sasa Igunga Tabora, nikamuomba Mungu, Mungu nakuomba sana unisaidie, unipe kibali cha kutengeneza hata biti. Na uwezo wa kutengeneza biti nilikuwa sina. Mungu akanisaidia nikapata hela, nikaanza kuchonga biti moja moja, natengeneza, naweka sauti. Tengeneza naweka sauti. Kwa sasa hivi Mungu amenijalia nimepata nyimbo nyingi sana. Nazo nyimbo nyingi za video na audio.
Okay, hongera sana. Na pengine wimbo wako au albamu yako ya kwanza ilikuwa imebeba nyimbo ngapi?
Albamu yangu ya kwanza imebeba nyimbo 6.
Na albamu ya kwanza ulivyoitoa ulitoa pamoja na video au ilikuwa ni audio peke yake?
Wakati huo nilitoa nyimbo nyingi kama nyimbo 30 ambazo hazina video. Kwa hiyo ni audio tu.
Kwa zenye video ziko ngapi?
Zenye video ziko 6.
Ziko 6.
Yes.
Katika hizo albamu zote ambazo umeshazitoa, ni albamu gani ambayo umeona kwamba tuseme Mungu ndiye anayetambulisha watu, lakini pia ile huduma unayokuwa unaifanya inajulikana. Sasa wimbo ambao ulikufanya ukajulikana kwa watu au albamu iliyokufanya ukajulikana kwa watu hizo kutoka katika hizo albamu 6 ni ipi? Na ukaipenda na watu wakaipenda sana?
Katika hizo nyimbo 6 kuna wimbo ambao unapendwa sana. Wimbo ambao unapendwa sana, huo wimbo unaitwa Ni Lazima Wanitafute.
Okay. Ni kwa nini sasa ukafanya hivi kwamba ni lazima kutafute? Ulikuwa na au ni ujumbe ambao ulipewa usiku au kuna tukio ambalo lilitokea ndio likakusababisha utunge huu wimbo ambao unasema kwamba ni lazima unitafute?
Ni kwamba tu katika mazingira ambayo unayapitia ni mazingira ya changamoto. Kwa kweli mazingira ya changamoto, ni mazingira ya kukatishwa tamaa, ni mazingira ya kutotiwa moyo, ni mazingira ambayo yana changamoto nyingi sana. Unakutana na watu wengi ambao wengine shetani anawapitia, wanakuwa kama kikwazo katika safari. Sasa nilivyokaa chini katafakari hayo mazingira yote niliyopitia magumu, nikaona sasa Mungu akanipa ujumbe ambao unaitwa Ni Lazima Wanitafute.
Watazamaji wetu, kama unavyosikia, ni lazima umtafute. Utamtafuta Bwana George. Tupa akapera.
Yes. Ni lazima wanitafute, ni lazima wanitafute.
Ni lazima, ni lazima wanitafute. Mungu kaninyoshea mkono wake, Bwana kanikumbuke. Ni lazima wanitafute mimi, ni lazima, ni lazima, lazima, ni lazima, ni lazima wanitafute, maana Bwana ameniona.
Hongera sana Bwana George. Na ujumbe huu ulilenga sana nini? Kwa nini ukasema wakutafute? Wakutafute maana watu wako wa viwango tofauti. Kuna wa chini, kuna wakati wa juu. Ulilenga wapi wakutafute?
Ni kwamba kuna namna fulani ambavyo ni kwamba kama tunamuona Yusufu. Yusufu ndugu zake walimuuza kwa sababu ya ndoto alizokuwa nazo. Mungu alimpa ndoto za kumtumikia, alimpa ndoto za mafanikio, alimpa ndoto za kuwa mtu mkubwa ili aje asaidie familia yake, asaidie mazingira ya kwao. Sasa kwa sababu zile ndoto zake kana anaziradisia kwa ndugu zake, na ndugu zake wakahisi kama vile anajiinua, kama vile anajifanya, kama vile yani ana kielele. Kwa hiyo akatafuta namna ya kumfanya, kumdhibiti.
Okay, katika uimbaji wako tutake sasa kujua ni faida zipi ambazo umezipata kupitia uimbaji?
Faida ambazo nimezipata ni ile hali ya kumtumikia Mungu. Naona fahari kumtumikia Mungu. Mimi sitafuti faida za kibinadamu, natafuta faida ya kumtumikia Mungu ili Mungu aniinue yeye kwa wakati wake. Sio kama natafuta faida mimi mwenyewe, natafuta faida kwa ajili ya Bwana.
Okay. Na kupitia hizi nyimbo ambazo umekuwa ukiziimba, umefanikiwa kutembea mikoa mingapi?
Namshukuru Mungu nimetembea mikoa kama nimekwenda Arusha, nimekwenda Morogoro, nimekwenda Dar es Salaam na nimekwenda Mwanza. Hiyo mikoa ndio nimeitembelea.
Okay.
Yes.
Katika huduma hii ambayo unaifanya, pengine kuna jambo gani ambalo unalikumbuka kwenye huu utumishi wa uimbaji ambalo pengine lilifika hatua likakukwamisha au likawa kama kikwazo, ukafika hatua ukakata tamaa, ambalo ukasema kwamba katika hili sitalisahau katika huduma hii ambayo nimekuwa nikiifanya uimbaji?
Katika hii huduma kikwazo kikubwa ni kwamba ni changamoto tu ya fedha. Fedha, yani uwezo wa fedha sina.
Okay.
Natamani nifanye vitu vikubwa, lakini kwa sababu uwezo wa fedha haupo, natamani nipate namna ya kumtumikia Mungu, lakini sasa uwezo unakuwa ni mdogo.
Tuambie nyimbo zako zinapatikana wapi?
Nyimbo zangu zinapatikana YouTube kwa jina la George Ignatio.
Kwa jina gani? Na ziko ngapi YouTube?
YouTube ziko nyimbo 6. Yes.
Ambazo ni zipi na zipi?
Ambao wa kwanza ni huo ni lazima wanitafute, alafu wa pili ni sitaionea haya injili ya Bwana, alafu wa tatu ni tengeneza maisha, alafu wa nne unaitwa utainuliwa, kesho yako ikifika utainuliwa. Wa tano unaitwa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Tuambie malengo yako, maana kila mwimbaji ana malengo. Malengo yako ni nini?
Malengo yangu ni kwamba natamani mtumikie Mungu kwa viwango vikubwa. Natamani mtumikie Mungu sio kwamba kwa malengo ya chini, malengo ya juu. Natamani mtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji. Natamani mtumikie Mungu kwa njia ya kuhubiri mikutano. Ndio malengo yangu.
Ndio malengo yako. Okay, na namna gani unavyofanya huduma? Kwa sababu wengine wanafanya huduma kupitia mialiko, wanaalikwa, pengine unapoalikwa wanataja viwango vya fedha. Sijajua wewe utaratibu wako ili mtu aweze kukupata, au utaratibu wako ukoje?
Mimi utaratibu wangu namtumikia Mungu. Sihitaji kutaja viwango vya fedha kwa sababu tunamtumikia Mungu. Maandiko yanasema umepata bure, toa bure.
Unataka kuniambia kwamba ukienda kwenye huduma ukapata pesa, hizo pesa uzichukue?
Pesa nachukua kwa sababu gani? Mtu mwenyewe akijisikia kunibariki, kama Mungu akijisikia kunibariki kupitia watumishi wa Mungu, atanibariki. Lakini sio kama mimi niombe chochote. Kwa sababu nikishaomba chochote mimi tayari kwenye biashara. Kama naifanya kazi ya Mungu kwa biashara.
Okay.
Sasa mimi sihitaji kuifanya kazi ya Mungu kwa biashara. Nahitaji nifanye kazi ya Mungu kwa sehemu ya kumtumikia Mungu na kumuinua Mungu. Kwa hiyo mtu, kwa sababu injili ili ihubiriwe inahitaji uwezesho. Inahitaji kuwezeshwa. Lakini wale wanaoniita wakiona kwamba waniwezeshe ili kazi ya Mungu iendelee, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Wako waimbaji chipukizi ambao nao wanatamani kuinuka lakini hawajapata mpenyo. We na wewe ukiwa kama mwimbaji chipukizi, una neno gani la kuambia?
Mimi nawaambia tu wasikate tamaa. Wasikate tamaa katika hii safari.
Maana safari hii haihitaji kutumia akili zako. Inategemea umtegemee Mungu, na zaidi kujikita kwenye maombi, kumtegemea Mungu na kuzidi kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Maana yake ujiachilie kwa watu. Alafu siwe mtu wa kubagua watu au kubagua makanisa. Unaweza ukatoka hapa ukaenda sehemu ukaomba nafasi ya kuhudumu, ukatoka sehemu nyingine ukaenda sehemu ya ukaomba nafasi ya kuhudumu. Ndio hivyo kazi ya Mungu inazidi kuenea. Kwa wakiipenda kazi yako, maana kazi yako watakuita ili utumike mahali pale. Nice.
Umeoa?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Nimejaliwa kuwa na watoto watano.
Okay.
Yes.
Mke wako amesapotije huduma yako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mke wangu amefanyika kuwa baraka sana katika hii kazi. Kwa kweli siwezi kusema uongo, mke wangu ni mtu anayempenda Mungu sana.
Yeye ni mwimbaji.
Sio mwimbaji.
Kwa nini hajakusupport kwa njia ya uimbaji? Au kila mmoja na huduma yake?
Ni kwamba tu yeye hajaona umuhimu, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo mtu anakuwa navyo automatic ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba umlazimishe mtu, mtu mwenyewe tu akiona vema kujiunga au kupenda kujiunga katika hiyo kazi, unaweza pia unaweza kumpokea kwa moyo mzuri na ukamtia moyo akaendelea. Lakini sasa yeye hajapenda kufikia katika hali ya kujiunga.
Okay. Kwa hiyo amekuwa ni sababu ya wewe kufika hapa uliko.
Yeye amekuwa sababu kubwa kufika hapa nilipo, kwa sababu hata anapojitoa kwa fedha hanunguniki. Ananitia moyo, ananifariji, ananiambia haya ni mapito, tunamtumikia Mungu.
Okay.
Kwa hiyo Mungu atatuinua. Hivi tumepata kwa Mungu. Kwa hiyo lazima tumrudishie Mungu. Kwa hiyo kama tunamrudishia Mungu, Mungu atatupa kurudishia kwa wakati, kutupa kwa wakati wake. Kwa hiyo tunamrudishia yeye mwenye vitu. Ananitia moyo kwa kweli. Amen.
Watazamaji, kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia huyu mwimbaji wa Injili chipukizi ambaye anapatikana mkoa wa Tabora katika wilaya ya Igunga, na hapa ni Mbagala B. Kuna Mbagala A, hii ni Mbagala B. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama jinsi ambavyo umeweza kusikia, ametoka mbali lakini bado ana maono makubwa ya kufika mbali. Amesema mke wake amemsupport. Tutasikia angalau mke wake akizungumza maneno mawili matatu kuhusiana na huduma ya mume wake. Asante, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ubariki sana.
Amen. Bariki sana.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Kotilida Aloisi, ni mzaliwa wa Kagera. Kwa kweli mimi nilichomsapoti zaidi ni ile kumsaidia kwa njia ya maombi. Namwombea sana ili Mungu ampiganie aweze kutoka hatua ya chini na kufika hatua ya juu.
Okay. Na anapokuwa naimba unajisikiaje kama mke wake?
Kwa kweli akiwa naimba najisikia furaha mpaka mimi nafurahia ili na mimi nijifunze uimbaji.
Sio mwimbaji.
Mimi sio mwimbaji.
Kwa hiyo hujaanza kufanya hata mazoezi naye?
Sijaanza ila natamani.
Amina, amina, amina. Hebu tuambie ni faida zipi ambazo umezipata kupitia uimbaji?
Kwa kweli faida zinazidi kupatikana. Faida ni kwamba napata wageni mbalimbali, waimbaji, wachungaji. Kwa kweli napata faida maana na kufahamika nafahamika, anavyokuwa wageni wanakuja waimbaji wenzake na mimi nazidi kufahamika kupitia njia hiyo ya uimbaji. Kwa hiyo hiyo ni faida.
Okay. Na katika uimbaji wake alishai kushirikisha kwamba kuna kwazo pengine alishai kukutana nalo mambo magumu akakushirikisha kwamba mke wangu hapa sijui kama nitaweza. Lipo?
Sidhani, labda kwazo tu ilikuwa ile mwanzoni kipindi hajawa na kauwezo uwezo akiwa naimba kwa mdomo.
Okay.
Hapo ndo alikuwa naona kwamba kuna changamoto kama makwazo makwazo, maana watu walikuwa hawafurahii kusikia kwa mdomo, kwa hiyo alikuwa anajaribu kujisikia vibaya.
Okay. Asante na kushukuru sana watazamaji. Huyu ndio mke wa Bwana George Ignatius ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia, wanamuona Mungu katika uchache au udogo alionao, lakini bado wana imani kabisa watafika mahali pakubwa. Hapa ni Igunga, ni katika wilaya ya Igunga na eneo hili linaitwa Mbagala B. Endelea kuitazama NYTV. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe na wewe.
Asante sana.
Sitohangaika nao wala sitobishana nao, najua iko siku moja ni lazima wanitafute. Mimi sitohangaika nao wala sitobishana nao, najua iko siku moja ni lazima wanitafute.
Ni lazima wanitafute,
Lazima wanitafute,
ni lazima,
lazima wanitafute.